Salamu zangu ziwafikie wote wapendwa mahali mnapopatikana. Ni wenu Mama Gloria. Nina ujumbe mfupi tu ambaye nilikuwa nataka tupartage asubuhi ya leo, na iko suite ya message ambaye niliwahi kuongea live ku Facebook kuhusu, nilisemaka tuko nafanya interrogation ya tombeau ouvert. Espérons que tulifanya interrogation, bien sûr, tulicollaborer. Sasa leo mi nataka nizungumzie juu ya niseme hivi, nawaza leo tuzungumzie juu ya bila gani nye ulipata à travers hii période ya ngufu ya confinement. Mi nawaza kila mtu anaweza kuwa amepata hata pointi moja ambayo itamsaidia tout au long ya maisha yake ya kila siku. Kuna point karibu mbili tatu ambazo nataka tusouligner sana na tusiignore quelque soit Mungu anatusaidia tunapitia ndani ya hii hewa inakuwa kama inaanja tulia kidogo. Nawaza tusifanye semblant ama tusitafute kurudiria rythme ya maisha yenye tulikuwa naishi ya kawaida pale mbele before hii hali ionekane. Kwa nini mimi nasema hivi? Entre autres, nitaleta exemple ya kwanja, haikukuwa laisser aller, mais d'autre part nitasema iko sa vile laisser aller dans le sens que utaona mtu hakutarajiwa kufika ama kunyumba kwako, hakutarajiwa yani mutakutana naye, sijui niseme aje, mais unakuta mtu anakutokelea kunyumba brusque. Moi j'ai été victime ya ile vitu plus d'une fois. Hatuyasema tukatalane, tuchukiane ama tusipokeane, ila tutumie neno yenye iko ndani ya Biblia tu, tutumie akili zetu na tukuwe na rize kama nyoka. Ni Biblia ndio inasema. Donc pas question ya kupatia n'importe qui ma confiance. Et surtout ikiwa uko mtu mwenye par exemple uko engagé, marié, je ne sais moi quoi, na ungana na ile esprit ya kwenda embrasser n'importe qui en dehors ya mariage yako, et pourtant Biblia nasema kitanda ya ndoa isichafu, isikuwe souillé, isiende ndani bitu nyiko buchafu. Nitasema hivi, sida ilikuwa itakubeba weye na partner wako ikiwa mtajia couple, lakini hii makorona sio hivyo. Utaenda hangaika kule nje ukaileta, utamaliza nyumba yako, iwe mke iwe watoto. Même chose na we mama mwenye bado ngali na hangaika nje, ukija na hiyo magonjwa utaaffecter na partenaire wako na batoto na batu yote benye biko, donc utafanya nyumba yote kwa ba victime. Kwa hiyo mi naomba sana, ikiwa itawezekana, réserve iku ile social distance ikuwe tu na ndani ya akili zako na kimwili. Hii kupatiana mamikono na n'importe qui, nous avons été des victimes plus d'une fois ya mapoison. Unakatala kupatia mtu mkono, anainsiste anaikupatia, mena anajua kinye alishafanya nini, alishakutayarishia. Kwa hiyo tuwe macho, tuwe makini. Ile ko point moja ambayo mimi nataka nisouligner sana na tu, vraiment tusiwaze kuwa kila kitu kimeshakuwa vizuri. Donc ile tupatie ni akili ya kujua kama à part Mungu sipatie mtu confiance. Gisi ulikuwa najiogopa wewe peke, unaogopa na proche wako, donc mko nakutana na mko nasogeleana, mnaachana distance, ibakie hivi tu, tukue hivi, tuendelee vile, mais dans l'entretemps tunapendana na tutachukuliana.
Haiko ikiwa tukiwa mdistance ndio tunachukiana, hapana. Juu ya marezo mbalimbali. Hii iko experience moya inye na kufunza weye na mie. Vraiment nawasihi sana. Ba visite imprévue, moi j'ai été victime. Kuna mtu alikuya iko na kia kwangu, me haiko amezira kunipigia mie directement simu, iko na communiquer na fille wangu, et pourtant on suppose que iko njo rafiki yangu, alikuwa anajireproche na kitu fulani, je sais bien. Mais subitement ni unaambia mtoto mwanamke usimpatie adresse ya kunyumba juu sitaki. Kama aliniavoir na tungali Afrique, tulishafika hapa Etazini, bado ananitafuta, vraiment sitaki. Mais brusquement nikaona tu gari na parquer kumulango, mimi nasema, "Who is this?" Kwenda angalie, njo nashuka mgari, kulikuwa mtu mmoja tulikuwa bajirani, anamuleta na anamuleta bila kuniuliza, bila kuniprépare. So mablague za vile vraiment tuache, haiko kwa ubaya, mais kwa bien yako na yangu, tusaidiane sana. Unapokea mtu nyumbani mwako nakia kugeukia kitu ingine ndani ya nyumba. Please, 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 tutumie akili zetu vizuri na tukuwe na rize kama nyoka. Ni Biblia ndio nasema, haiko mimi ndio mnasema. So karibu nyumbani kwangu, mais ikuwe sur programme, na mimi nitafika kwako iwe sur programme. Najua avec précision tunaenda fanya nini, tutazungumzia nini, tunahusisha kitu gani na tu connecte yenye na vile, kwa amani na salama, kwa amani na salama. Ha, Mungu atusaidie sana. Niko na bia mingi bya kusema, lakini kwa muda na wakati ni Mungu atataka atanipatia na nitetransmettre juu isaidie vie ya mtu mmoja. Asanti, kwa heri na wapenda, bye.